Nitumikie kwa kuchunga wanyama wangu miaka 8. Ikiwa utatimiza miaka 10, famin indik wa ma uridu an ashuka ilaika, mimi sitaki kukutia mashaka na tabu. Satajiduni insha Allah min salihin, utanikuta mimi akitaka Mwenyezi Mungu ni katika watu wema. Nabii Allah Musa anamwambia qala dhalika baini wa bainak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Kachunga hisia. Kwa ndugu zangu, utaona maisha kila kitu ni hisia. Maisha ni hisia. Una mke, hisia inatakikana katika ndoa. Hisia inatakikana katika ndoa. Ndio maana ya maneno waashiruhunna bilma'ruf. Wanaume tunaambiwa waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Lakini wanawake nao hawajaachwa, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Wanawake pia wana fursa ya kukaa na wake zao kwa wema. Tuchunge hisia katika maisha ya ndoa. Tuchunge hisia katika maisha ya ndoa. Hisia hasa wenye mke zaidi ya mmoja, hasa wenye mke zaidi ya mmoja. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa. Hamtoweza nyinyi, nafyu al-abadi. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum. Hisia inatakikana. Una mke zaidi ya mmoja, unachunga hisia. Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtoweza ni kufanya uadilifu baina ya wanawake walau harastum, ijapo mtapupia. Fala tamilu kulla almaili, msipondokee ukamilifu wa kupondokea. Kulu hapo kwa maana ya kamali, eh? Fala tamilu kulla almaili, msipondokee ukamilifu wa kupondokea, yani mshale usilale sehemu moja. Hasa zile nyumba ndogo, wale wake wapya ndio wanakuwa na taabu kweli kweli. Mke mwingine usije kumwacha kalmuallaq, kwa kuchunga hisia yake, hajijui mimi nimeolewa sijaolewa, mimi mke wa mtu au si mke wa mtu, kwa kuchunga hisia yake. Uadilifu katika aya hiyo, Abdullah ibn Abbas, imamu wa mufassirin, kafasiri kwamba hakuna uadilifu katika mambo mawili. Hakuna uadilifu kwa mtu ambaye kwamba ana mke zaidi ya mmoja katika mambo mawili, katika aljimaa, alhubbu waljimaa, katika kupenda. Huwezi kuwapenda wake wote sawa, kwa sababu jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi ala man asaa ilaiha. Moyo kawaida yake ni kupenda sehemu ambayo inategewa ihsani, kwa sababu kupenda ni amrun qahriyun. Kupenda unajua mtu aamue, eh? Ni amrun qahriyun, huamui automatically. Ndio maana mtu atiwe aibu kwa kupenda. Aibu alfata fima ata bi ikhtiyarihi wala aiba fima kana khuluqan murakkaba. Aibu alfata fima ata bi ikhtiyarihi, aibu ya mtu ipo katika jambo ambalo kwamba mtu kalitenda kwa khiari yake. Wala aiba fima kana khuluqan murakkaba, hakuna aibu katika jambo ambalo lilikuwa ni tabia yenye kupachikwa kama kupenda. Kwa hakuna kupenda katika, hakuna uadilifu katika, sio lazima kama wewe unampenda 100% na wewe 100%, kwa sababu ni amrun qahri, ni jambo ambalo kwamba huamui kupenda. Ndio maana Mtume Muhammad alikuwa anaomba dua, akishafanya ugavi katika nyumba zake zote, anatoa matumizi, alafu anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma hadha qasmi fima amlik fala talumni fima la amliku wa tamliku. Anamwambia Mwenyezi Mungu, huu ni mgao wangu katika kile ambacho ninamiliki. Fala talumni, usinilaumu katika kitu ambacho similiki, ambacho ni nini? Kupenda. Mimi siamui, yani similiki kwamba huyu nitampenda sana, huyu nitampenda kidogo, siwezi, ni amrun qahriyu. Kwa hiyo una mke zaidi ya moja, unatakiwa uchunge hisia za wake hao wawili. Na ninashauri tukitaka kuongeza wake tusome kwanza, tusiongeze wake kama fashion, kwa sababu Al-Imamu Wahbat Az-Zuhaili ameandika hikma 8 za mtu kuongeza mke. Hikma 8 za mtu kuongeza mke. So unaamua tu kuongeza mke. Wakati mwingine huhitaji kuongeza mke kabisa. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakosa kuchunga hisia ya mke mwingine. Katika fikihi tunasomeshwa kuna mlango mzima, babu muasharatul azwaji, babu muasharatil azwaji, Wakusomeshe alafu ndio uoe. Babu muasharati alazwaji, mlango mzima katika fiqh upo, tunasomeshwa pale, usiwaweke wake wawili katika maskani, nyumba moja, bila radhi yao, bila kuridhia. Mimi ndio mume nishaamua, mtakao muoe chumba kile chumba kile, hakuna habari hiyo kwenye dini. Hujachunga hisia zao, ndio tunaposomeshwa usiwaweke mpaka wenyewe waridhie. Bana, tumeridhia tuweke nyumba moja, kwa kuchunga hisia. Unataka kusafiri na mke, usiamue tunaondoka na wewe, awe tutasubiri. Hakuna utaratibu huo, unatakiwa kupiga kura. Yote ni muraatul mashair, kuchunga hisia. Yote ni kuchunga hisia. Ndugu zangu, hisia iko sehemu nyingi. Kwa watoto, kuchunga hisia. Kuna watoto, sau baina auladikum fil atiya, Mtume Muhammad anasema mnapotoa zawadi kwa watoto fanyeni sawa. Kwa nini? Chungeni hisia zao. Ukimpa sana mmoja, hata kama unampenda sana, tumesema kupenda ni amrun qahiri, mwingine umpi, utaharibu hisia yake. Muraatul mashair, sau baina auladikum fil atiya, fanyeni sawa baina ya watoto wenu katika vipawa, kuchunga hisia. Lakini katika jambo linaloharibu hisia ya watoto, an-nizau almutakarriru baina al-abawain. Ameandika Ahmad al-Mutawalli katika kitabu chake Tarbiyatul Aulad, katika kitu kinaharibu hisia ya watoto, an-nizau almutakarriru baina al-abawain, magomvi ya mara kwa mara ya baba na mama, huku watoto wanaona, kitu ambacho kinaharibu hisia ya watoto. An-nizau almutakarriru baina al-abawain, magomvi ya mara kwa mara kati ya baba na mama yanaharibu hisia ya watoto. Lakini kutengana baba na mama kunaharibu hisia ya watoto. Yaani mtoto kila siku anamuona baba tu, kila siku anamuona baba, mama yuko wapi? Hajui. Tena wengine kama huyo mama umeachana vibaya, anamwambia kafa, mama yako kafa, anazidi kuharibu hisia ya mtoto. Mwanachuoni mmoja mwanamke akaitwa Jalilatul Khawaja, Jalilatu al-Khawaja anasema laqad alima kullu insani anna kulla ma yarahu alwaladu fi sigharihi yastamiru rasikhan fi dhihnihi ayyama hayatihi kulliha. Anasema laqad alima kullu insani, na kwa hakika amejua kila mwanadamu, anna kulla ma yarahu alwaladu, kwamba kile kile ambacho kwamba mtoto anakiona, fi sigharihi, katika utoto wake, yastamiru rasikhan fi dhihnihi, kinaendelea kukita kubaki katika akili yake, ayyama hayatihi kulliha, masiku yote ya uhai wake. Kwa hiyo kuchunga hisia za watoto, hisia za watoto. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam wa muraatu al-mashair, wazazi pia kuchunga hisia za wazazi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kuchunga hisia ya wazazi. Amehukumu Mola wako alla ta'budu illa iyyah, kuto kumwabudu kwenu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, kuwatendea wema wazazi wawili. Ihsani sio mpaka uambiwe, yani mpaka mama yako baba yako akutumie message, bwana hali mbaya. Wewe unafahamu baba yako mama yako hawana kazi yoyote wanayofanya. Kwa usisubiri mpaka uambiwe. Wazee wengine wana mongo hivyo hawasemi, lakini ndio unaharibu kinyongo kile cha mzazi, ndio unaharibu hisia. Wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ikiwa atafikisha utu uzima na uko naye wewe nyumbani kwako, mmoja wao au wote, fala takul lahuma uffin. Si unajua wazee wana tabu, mara utampikia hiki, hichi sitaki, nataka kile. Usiseme uffin. Uffin ni ismu saut au ismu fi'l mudhari, bimaana atadhajaru, nakereka, nakereka, yani wananisumbua bana. Allah subhanahu wa ta'ala anakataza, wala takul lahuma uffin. Usiseme nakereka kwa wazazi wako kwa kuchunga hisia zao. Wewe umewapa tabu nyingi kweli kweli, tabu nyingi sana umewapa. Muraatul mashair, kuchunga hisia za wazazi. Wala tanharhuma, usiwakemee wazazi wako.
Kuna watu wanafokea wazazi wao kama watoto wadogo, unajitafuta laana. Hiyo unayotafuta ni laana. Alqama alishindwa kutoa shahada kwa sababu ya kuharibu hisia ya mama yake. Alqama sahaba alishindwa kutoa shahada kwa sababu ya kuharibu hisia ya mama yake. Alioa, lengo lake lilikuwa zuri tu, lakini hisia ya mzazi iliharibika. Alioa binti mzuri, akaona na yeye aliishi na mama yake muda mrefu, akaona kitendo cha mimi kukaa na mama na mke nyumba moja, hapo kutakuwa na mtihani. Itatokea situation ambayo kwamba nitashindwa nimtetee mama au nimtetee mke. Ngoja nihame, nikae tu mtaa wa pili hapa, karibu hapa hapa na mzazi wangu. Lakini kitendo kile kiliharibu hisia ya mzazi. Mzazi